69 Media exclusive update.
Ile ni kadi ile. Kadi ile. Alafu dakika 7 wanalala chini dakika 20. Dakika 20 mtu analala chini. Alafu ameongeza dakika 7. Mpira huu tuliona kabisa kwamba umeshapangwa kabisa kwamba hapa hamna kitu. Hey, wewe kila wakati wanakaa chini walala tu, wachezaji wanalala tu, wachezaji wanalala tu. Dakika 7 wanaongeza dakika 20 wanalala chini. Dakika 7 ongeza dakika 20 wamelala chini. Alafu kadi inakuja kupewa Bacca pale. Walishaogopa. Eh? Eh?
Unadhani mechi itakao kuongezwa muda gani?
Hata kama ikiwa dakika 2, lakini muda waliotumia kulala chini ni zaidi ya muda walioongeza. Nyie hamjaona? Hamjaona nyie? Dakika 7 kulala dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli? Haya, angalia sasa hivi. Kipa kalala hapo we, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyie hamkuona hayo? Hamkuona? Mwe mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ah. Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani?
Eh?
Refa ana shida gani?
Shida yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Haliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea. Kwa Azam kachukua kombe. Kachukua kombe. Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja, si kishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Huyu sukari Huyu sukari imepanda.
Pointi 3.
Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo.
Eh? Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizo.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba. Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile. Ni timu ile uliona Kigoma.
Dakika 90 zimetamatika, amepoteza mchezo leo.
Ni kawaida.
Ndio.
Ndugu yangu nakuita pale hata nakwambia baki nipo. Ni kawaida ya mchezo.
Ndio.
Una mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo tumepoteza. Ni jambo la kawaida tu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu umeona kabisa kwamba mchezaji wetu Bacca amepewa kadi nyekundu, ametoka nje mchezoni. Kwa hiyo tulibaki pungufu beki nyuma. Kwa hatuna la ziada ya kulifanya. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndo mechi ndo Mwenyezi Mungu amepanga. Kwa hiyo hakuna kitu cha kukifanya ili kiwe zaidi yetu sisi. Sababu tumecheza na michezo takribani mingi tu, tumewafunga wao. Na mechi ya mwisho tuliwafunga takribani goli 3 au 4 sikosei. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ni mpira wa matokeo tu. Kushinda na kufungwa na kusuluhu.
Umemsikia mwana Simba anakuambia ubaya ubwela umeanza kufanya kazi.
Hiyo ni kawaida tu. Hao maneno wanaongelea wao. Ila wao tukianza sisi wanalalamika. Uliona mechi yao jana ilifika mpaka dakika 99 na mchezo ambao hakujikuwa mtu yote, hakuwa na matatizo aina yote. Ile walilamua. Kwa hiyo mimi niseme ni jambo la kawaida tu. Yule mwacha azungumze, tukutane tu. Tunaendelea ligi bado ni mbichi. Tunaendelea tu, ligi bado mbichi. Bado
ligi bado mbichi. Leo mmedondosha alama 3. Kuna baadhi ya mashabiki wezio wanalia na mwamuzi wa leo.
Ndio maana nikakwambiaje, narudi pale pale. Unajua katika mechi hizi kubwa baina ya Simba au Dar es Salaam Africans au baina ya Azam ni mechi kubwa, ni mechi tafu. Azam amezaliwa mwaka 2007, Simba mwaka 36, Yanga mwaka 35. Azam ni mtoto mdogo, lakini kutoka nini na wachezaji ambao aliwasajili ni wameonekana wakubwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ndio hivyo, ni mchezo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu aina yote. Ni mchezo una makosa mengi. Kuna kufunga, kuna suna kushinda. Kwa hiyo mimi nimwache tu Mwenyezi Mungu kwamba leo ilikuwa baraka kwa wao. Kesho na sisi tutakuwa baraka kwa sababu ligi bado inaendelea. Kuna leo ameshinda wao, tuna mzunguko tena wa pili kukutana nao. Kwa mzunguko wa pili tutakutana Benjamin Mkapa au yeye, kwa sababu sisi tulikuwa wenyeji, sisi tukaita hapa. Kwa hiyo kama kitaji wao kama Benjamin au tutuleta hapa sawa. Tutaonesha tena uwezo mwingine.
Azam leo waliwazidi ubora?
Hapana, hawajatuzidi ubora.
Tumewazidi wao. Sisi tuko watu 9 au 10 na tumezidi, tumeona uwezo tumeonyeshana. Ni jambo la kawaida tukufungwa, ni jambo la kawaida.
Shukrani sana.
69 Media exclusive update.